There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya mavigumu. Hawa majamaa wamerogwa. Hawa majamaa wamerogwa. Mimi unajua mimi sasa nashangaa. By the way, wacha tuambiane ukweli. Mimi mwenyewe nimeshangaa. And I know kila mtu mwenye ako hapa ameshangaa. Na watu wamebaki tu hivi. Hawaelewi tumetoka wapi, tulienda wapi. Mara wenyewe wanaangalia wanasema huu msitu, oh, huu msitu. Si hapa ndio tulikuwa, si hapa ndio tulikuwa, Mlipokuwa huko mkaona nyumba gani yenye iko hapo yenye mnaambiwa eti ni nyumba nzuri, ni nyumba nzuri kubwa. OCS yuko hapo, anaishi hapo. Wapi? Na hapo ilikuwa ni msitu. Huku ni kurogwa. How will DCI Fred afuatane tu na huyo mwanamke? Unajua sometimes kuna vitu zingine mimi najaribu kufikiria hata sioni. Wafuatane tu hivi kama makondoo tu. Twende, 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 twende. Chapo ani instinct yao ya ndani, nafsi ya ndani inawaambia no, mnakoenda si kuzuri, lakini wanasema tuende. Akili inawaambia kabisa mpaka wanasema turudi, rudi, tuende. Nakumbuka mmevaa nguo black, and I told you mission with black clothes. Ehe, mimi hapa ninaona danger mbele. I'm sensing danger. I'm sensing danger. Hata kama mtakuwa mnaenda hivyo vile mnaenda, kumbuka kuna huyo jamaa ametangulia hapo na panga, na huyo mke wa OCS amewaambia huyu ni mmoja wao pia, wanakuanga mmoja. Na venye amewaangalia hivyo tu amewaongelesha sijui vipi, na yeye amejipa shughuli, ametangulia kuteremuka. What if amefika huko apige mbiu huko, hey, kumekuja. Kwani kama huyo mtu ni wa hiyo area, unataka kuniambia ajui hiyo bibi ya OCS? Ataenda aambiane huko mbele, bibi yako amekuja na hajakuja peke yako, hakuna wanaume wangapi? Wawili. Haya, walikuwa aje? Mmoja mfupi, unaona, kanono. Mwingine ni mwembamba kidogo hivi, lakini mrefu. DCI Fred. Hey! DCI Fred anajua kila kitu. OCS atakuwa amejua au ni DCI Fred, Senior Dave na bibi yake wamekuja. Probably it will not be good. There will not be peace. There will not be peace. Mimi ninashangaa. I'm wondering. I'm still left wondering. Na kile ambacho kinanishangaza si kitu yoyote ile. Mbona hawa watu wamekaa kama makondoo? Hiyo ndio kitu nashangaa. Maana unajua kondoo ndizo the only animals ambazo zikianza kukimbia hivi, zikianza kufuata yule kiongozi hivi, asirudi nyuma wala asiendi kando, zinatembea hivyo hivyo, zikiwa zimeangalia mbele hivi, vichwa ziko juu, zinakimbia tu, zinakimbia tu. The same way OCS sasa, yani Senior Dave sasa wanafuata huyo mama, twende. Mama mwenyewe ukimwona unaona ni kama hata mwenyewe ni kama damu inamkataa kabisa, lakini twende tu. But anyway, we have nothing to do. Hiyo ndio imekuwa safari tangu imeanza mpaka saa hii, bado ni kutembea haijaisha. But there is one thing ambacho mimi nashukuru na ninapenda mnisikilize vizuri. Kitu ya kwanza, nashukuru Mungu kwa sababu wamesema tumefika, tumefika, labda wanaingia, lakini pia niko na wasiwasi, maana hapo ndani wanakoingia kuna shida. Manake hapo vile mambo yanaendelea kuonekana hivyo, na niliwaambia kitambo kama mnakumbuka vizuri, Senior Dave yani Bravo, halafu kuna huyu OCS Alafu kuna Chorea, kuna Charles. Hawa watu wote wanaungana pamoja na wanafanya hiyo vita yao kiu pamoja. That is why hata mmeona ile msitu ambayo mlikuwa mmeenda kumtafuta Bravo ndio hiyo the same place ambayo mmepelekwa eti OCS ndiye anaishi hapo. Hapo sasa it needs akili ya kufikiria twice ndio muweze kujua hapo sasa mtakapoenda, mtakapoingia huko ndani, don't expect kumkuta OCS peke yake. No, never. Expect kupata jeshi. Expect kupata jeshi yenye hata hamkutarajia. But jeshi iko. There is something. Manake hapo nyinyi wenyewe mshajua already, hapa ndio mliendea Bravo. Kama Bravo mlimuendea huko, which means wote wanaishi hapo. That is why I will encourage you, my fans, tuweke hao watu kwa maombi. Manake you never know, mavingumu yuko bado, mambo ya kichawi yako, you never know chenye kimefanyika ni kitu gani. Manake penye wanatembea tu tuende, tuende, tuache, tuende, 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 mpaka nashangaa what is not happening. Hii inatisha, inatisha my people, inatisha. I'm not lying, but inatisha. Tuende tu, tuende. Na mwenye anawachukua mnasikia penye anaongea, yani anakaa kama, yani ni yule mtu mwenye amechoka na maisha, amechoka na maisha. Yeye hata akiwapeleka huko, yeye hata auliwe, hana kitu ya kuruhusu, na hana ile kitu yenye anaona anaweza akawa amefanya vibaya, nothing. Yeye ameshatosheka with the life ambaye ameishi, hana kingine ya alfasi. Yeye imeisha, it's finished. Sasa wale watu ambao tunalilia, wale watu ambao ninaonea huruma ni DCI Fred na Senior Dave. Bado Senior Dave wewe mdogo sana, mtoto bado ni hiyo moja, bado mtoto ni hiyo moja. Mnapofanya hiyo mission, jaribu pia ku put your security first. Mnajaribu kuangalia pia nyinyi kama mko mahali mko safe, kama mko sawa. Manake in this world we only live once. Hakuna maisha mwingine mtu ako na spare ya maisha. Na hivyo hivyo ukumbuke ile kisasi ambayo OCS yuko nayo towards Senior Dave. Si kitu ya kucheka wala kusmile. No, it's very tough my people. Mimi wacha ninyamazie hapo, manake nimezungumza mengi mpaka sasa naona yamenisinya, lakini ile kitu ya muhimu tunaweza tukafanya, let's pray for these people. Mungu awatangulie. Whichever matokeo yote yenye yatatokea, sisi tuachie Mungu. My people, I love you. Tukutane on the next video. I'm coming up with an update of anything kile chenye tutaona, tutakamu hapa na tuweze kuzungumza. Mubarikiwe.